Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Baba, tunanyenyekea mbele za kiti chako cha enzi. Ninakusihi Baba, kwa wingi wa rehema na fadhili zako, utusamehe, utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Sisi tu wanadamu, kwa mawazo, maneno na matendo yetu tumekutenda wewe dhambi, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua. Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase, ninaomba utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Baba, tunakuhitaji wewe kwa wingi wa rehema zako na fadhili zako, uwe pamoja nasi kwenye ibada hii kwa utukufu wa jina lako. Nami ninaitumia mamlaka ya jina la Yesu sawa sawa na neno la Mungu kwenye neno kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa kwanza. Ninaamuru kila kazi za giza ziachie eneo hili, ninalifunika na kulitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Naomba ukae na Mungu akubariki sana. Ninaomba ukae na ufungue kitabu cha Tenzi. Amani, naomba utuongoze tenzi namba 12, tenzi namba 9 na tenzi namba 7. Tutaanza na 12, tutakuja namba 9, tutakuja namba 7. Ubeti baada ya ubeti. Naomba uwe na utulivu mbele za Mungu. Imba nyimbo hizi kutoka ndani ya moyo wako. Fungua moyo wako na Mungu akusaidie. Karibu. Asante Yesu.
Tunaanza 12, ewe Roho.
Kanisa lote, inua sauti yako juu sana utukuze Bwana.
Twende namba 7, ni tabibu wa karibu. Haleluya.
Uhimidi Bwana, tukutukuze Mfalme.
Ni tabibu.
Ninafungua moyo wangu mbele zako, ninaomba mapenzi yako yatimizwe. Kati ya walio wengi umenipa nafasi hii mimi. Ninaomba unipe neema ya kusimama katika nafasi yangu kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya wokovu wa roho yangu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na muda mchache wa kujifunza somo muhimu ambalo Roho Mtakatifu atakutumia wewe kwa ajili ya kuokoa wengi. Naomba nianze kukwambia ukweli kwamba Mungu huwa haangalii uwezo wa mtu. Mungu huwa haangalii urefu wa mtu, haangalii unene wa mtu wala wembamba wa mtu, haangalii ukubwa wa taifa wala udogo wa taifa, haangalii wingi wa watu wala uchache wa watu. Mungu anachoangalia ni utayari wa mtu, wa watu ama wa taifa. Ninakusihi katika jina la Yesu uwe tayari kwa kile ambacho Mungu amekiandaa mchana huu wa leo. Mungu ametupa neema hii ya kusimama kwa ajili ya kuomba. Tutaomba katika maeneo ama nafasi kubwa tatu ama nne hivi. Tutaomba kwa ajili ya familia zetu, tutaomba kwa ajili ya kama ni unafanya kazi kazini kwako, kama ni unasoma shule shuleni kwako, kama hausomi haufanyi kazi huko nyumbani mtaani kwako. Na baada ya kuomba kwa ajili ya familia zetu na kuomba kwa ajili ya kazini kwetu na shughuli zetu ambazo tunazifanya, tutaomba kwa ajili ya kanisa. Baada ya kuomba kwa ajili ya kanisa, tutaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza kwa unavyojiona wewe. Unajua, nikupe mfano kwenye Biblia. Gideon ni kati ya watu ambao Mungu aliwatumia kwa kiwango kikubwa na walifanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini kwa mara ya kwanza Gideon, wakati Mungu amemtuma mjumbe kwenda kumwambia kwamba Gideon, utasimama kwa ajili ya kuliokoa taifa la Israeli, Gideon alijiangalia kwenye hali na mazingira alionayo, akasema mimi mdogo katika familia, tena isitoshe familia yangu ni familia ndogo katika taifa la Israeli. Ina maana Mungu umeshindwa kuwapata watu ambao wanatoka katika makabila makubwa, umeshindwa kuwapata watu ambao wanatoka kwenye makabila ambayo yana sifa, yana uwezo. Umeshindwa kuwapata watu ambao ni wazaliwa wa kwanza wakubwa, mpaka ukaja kumfuata Gideon. Kama nilivyokuambia, mwana wa Mungu, Mungu haangalii sura wala umbo la mtu. Mungu anaangalia utayari wa mtu. Usijiangalie jinsi ulivyo, usituangalie idadi tulionayo ama jinsi tulivyo. Weka utayari wako na Mungu atakwenda kubadilisha taifa kwa maombi tutakayoyaomba leo. Mungu atakwenda kubadilisha kanisa kwa maombi tutakayoyaomba leo. Mungu atakwenda kubadilisha biashara, sehemu yako ya kazi, shuleni na familia yako kwa maombi tutakayokwenda kuyaomba leo. Mungu akubariki. Fungua moyo wako unisikilize. Kwa wewe ambaye unaandika, andika upendo. Hili ndio somo ambalo tunakwenda kujifunza kwa dakika chache. Upendo. Unajua, huenda ikawa ni neno ambalo umelisikia mara nyingi sana na limekuwa familia, yani limekuwa la kawaida kwenye maisha. Lakini naomba tutatumia dakika chache, tutajifunza kwa kina kidogo ili tuweze kusimama kwenye msingi huu wa upendo. Msomaji, jiandae msomaji, twende kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Kwa wewe ambaye uliandika neno upendo, sasa mstari unaofuata andika kama swali, upendo ni nini? Somo tunajifunza upendo. Mstari unaofuata andika upendo ni nini, alafu weka jibu rahisi, upendo ni Mungu. Upendo ni Mungu. Somo upendo, swali upendo ni nini? Jibu upendo ni Mungu. Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Karibu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Anasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Ndio.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Hello. Msomaji, naomba urudie tena taratibu.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Msingi wa somo uko hapa. Fungua moyo wako na akili yako uelewe vizuri.
sura ya 4 mstari wa 7.
Ndio. Karibu.
Anasema, wapenzi na mpendane,
Ndio, weka pause kidogo. Naomba mgeukie jirani yako. Mgeukie hata kama yuko mbali, mwambie neighbor. Mwambie jirani. Mwambie jirani tupendane. Mimi nikupende na wewe unipende. Endelea msomaji.
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu,
Mwambie jirani, kwa kuwa upendo unatoka kwa Mungu. Sasa ni tatizo lako, mwambie jirani yako. Kama hauna jirani unayemuona, mwambie wa rohoni. Hata wa rohoni hauna. Mwambie jirani, upendo unatoka kwa Mungu. Upendo hauigizwi. Yaani upendo hauigizwi. So tunakutana, tunakupenda mpendwa, ayu unanipenda? Au tu ni salamu, ni maneno ambayo tumezoea kuyasema makanisani. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana, nakupenda. Kweli? Upendo unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Endelea msomaji.
na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
Ndiyo. Mwambie jirani kama haunipendi. Sasa hapa hata kama hayuko mbali, mgeukie kabisa na uhakikisha anakusikia. Mwambie kama haunipendi. Bado kuna mtu hajamgeukia jirani yake vizuri. Mwambie jirani, kama haunipendi haujazaliwa na Mungu. Yaani wewe haujaokoka. Weka msisitizo kabisa, haujaokoka. Unajua tunapoteza muda. Tunakuja makanisani bure. Tunajidanganya tumeokoka wakati hakuna upendo.
Oh yes. Ndio.
Neno la Mungu linasema kama haunipendi haujazaliwa na Mungu.
Ndio.
Kumbuka habari ya Nikodemu. Alimuuliza Yesu, nizaliwaje mara ya pili? Akaambiwa uzaliwe katika roho, sio kwa kutoa uingie tumboni mwa mama yako. Hapana. Sisi tunapookoka tunasema tumezaliwa mara ya pili. Why umezaliwa mara ya pili afu haumpendi jirani yako? Una chuki na jirani yako.
Mfano huu sijui kama wote ama wengi wanaweza wakanielewa, lakini unaweza kuwa ni mfano mzuri sana. Kwenye teknolojia sasa hivi, teknolojia ya sasa hivi kuna sawa, ngoja nianze na huu afu niende na huu wa pili. Roho Mtakatifu amenisaidia sasa, hapo wengi mtanielewa. Kwenye teknolojia ya sasa hivi kuna kitu kinaitwa Wi-Fi, sijui Kiswahili sahihi, Wi-Fi,
Wi-Fi. Yes.
Wi-Fi, Wi-Fi, whatever hivyo.
Wi-Fi. Ndio.
Hii Wi-Fi ni teknolojia ambayo inawasaidia aina ya watu fulani watakao kuwa wamepata uwezo wa kujiunganisha na hiyo Wi-Fi, yani kupata password ya hiyo Wi-Fi ambayo inatumika kwenye simu, internet. Yani kama hapa watu 200 300, kuna Wi-Fi ambayo ipo na kuna watu 20 wana password ya hiyo Wi-Fi. Ni wale 20 tu ndio watakaopata uwezo wa kuaccess. Kiswahili sasa nacho kinapungua kidogo. Uwezo wa kuweza kuifikia au kuitumia hiyo Wi-Fi.
Ndio.
Wale wengine 180 hawataweza.
Oh yes.
Yaani ile Wi-Fi ni sawa nikuchukulie na upendo wa Mungu.
Ndio.
Yaani wale ambao utakaoweza kupata password ya upendo wa Mungu ndio wale watakaoweza kuflow kwenye zile baraka na mwelekeo wa kimungu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unakuta asilimia kubwa makanisani kuna vituko vya ajabu, kwa sababu watu hawako kwenye password ya kimungu, hawako kwenye ile wifi.
Oh yes.
Ndio maana unakuwa na vituko vya ajabu kama ambavyo unaviona makanisani.
Hallelujah. Amen.
Leo hii kanisani mtu anaweza akatoka nyumbani mwake akafunga safari, akaoga, akajipaka poda, akavaa nguo nzuri, akalipa nauli, anakuja kanisani ili kumsuta mpenda mwenzake kwa sababu atamkuta kanisani.
Go deeper. Yes.
Na isitoshe anasema naye ameokoka. Hatoki nyumbani kwake aje akutane na mpendwa amsamehe, waombani msamaha, anatoka ili aje amseme, aje amsute kanisani, kwa sababu amesikia habari, ameambiwa habari na mtu kwamba anamsema vibaya kanisani. Yaani iko hivi, wale ambao wanaweza wakapata huduma za kampuni ya simu ya Voda, ya Tigo ama ya Airtel ni wale tu waliokuwa na line ama chip ya Voda, Tigo ama Airtel. Hauwezi ukawa na line ya Airtel ukapata huduma za Voda. Hauwezi ukawa na line ya Tigo ukataka huduma za Airtel. Nini ninachotaka kusema? Hauwezi ukawa hauna password upendo wa kimungu na ukahitaji baraka za kimungu. Hauwezi kupata. Utakuja kanisani, utapoteza muda na baraka za Mungu hautazipata. Huu ndio ukweli, na walokole wa siku hizi ukiwaambia ukweli hawapigi makofi wala wasemi amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka baraka za Mungu, tafuta chip ya Mungu, tafuta line ya Mungu, tafuta password ya wifi ya Mungu ili uweze kupata ile access ya ule mtandao wa kimungu. Mungu ametuambia hapa, Mungu ni pendo na upendo unatoka kwa Mungu. Kama haupendi, hautokani na Mungu. Ni obvious kwenye dunia ya kiroho. Kama haupo upande wa Mungu, yani kama hauna viwango vya kukaa kwenye upande wa Mungu, kule kukosa kwako viwango vya kukaa upande wa Mungu ndiko kupata kwako viwango vya kukaa upande wa giza. If you are not fit upande wa Mungu, automatically you are fit upande wa devil. Hakuna option ya kukaa katikati. Mtu anayekwambia mimi sio wa Mungu wala sio wa shetani, anajidanganya yeye na anayewaambia. It's obvious 100% ni wa shetani, lakini yeye hajui kama ni wa shetani. Mungu anavyo vigezo. Ukifeli kutimiza vigezo vya Mungu, umefaulu kutimiza vigezo vya shetani. Msomaji endelea.
Nasema, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. 8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Mungu ni nini? Mungu ni nini? Tunahangaika, tunafunga na kuomba, tunamtafuta Mungu. Simply, Mungu ni upendo. Just love, penda. Rafiki, ukimpenda mtu hauwezi ukamchukia. Ukimpenda mtu hauwezi ukamsema vibaya. Ukimpenda mtu hautatamani apatwe na mabaya. Ukimpenda mtu hautakula peke yako ukashiba na kusaza ukamwacha mwenzio. Ukimpenda mtu utapenda na yeye afanikiwe kama wewe ulivyofanikiwa. Huu ni mwaka 2024. Tumesema tutaliombea taifa. Taifa tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukweli huwa ni kwamba uweza uchague ama usichague, waliochaguliwa watakuongoza. Kwa hiyo ni bora ufanye maamuzi sahihi na wewe ukaombe nafasi ya kuchaguliwa ama na wewe uchague. Viongozi watakaosimama kwenye kuchaguliwa ama wananchi watakaosimama kwenye kuchagua, tukipendana, mwenzako akishinda utampongeza, hautataka kumfanyia fitina. Hautataka wewe umeshindwa ushinde wakati aliyeshinda aonekane ameshindwa. Upendo. Unataka ushinde wakati haujashinda, wakati kwenye kampeni umetudanganya, unatuambia unatupenda wananchi, unataka kutusaidia. Kama ni kweli unatupenda na umeamua kuingia kwenye ushindani ukashindwa, mwache aliyeshinda aendelee kutuongoza. Na sisi watu wa Mungu kusimama kwenye nafasi za kuomba kuchaguliwa ama kuchagua sio dhambi. Kumbuka mfano wa Danieli. Biblia inasema Danieli alikuwa ni kati ya wale wakuu watatu, na yeye alikuwa ni kiongozi kati ya wale watatu wa serikali ya Babeli. Kama kulikuwa kuna mawaziri, basi Danieli alikuwa ni waziri mkuu wa nchi ya Babeli. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe mwana wa Mungu, wewe tusibaki tu kwenye kunena kwa lugha na kuomba na kufunga na kuomba. Tuingie kwenye serikali na sisi tupate nafasi. Tunataka tuongozwe katika haki na kweli. Ni nani atakayetuongoza kama sisi ambao tumeokoka hatujaingia kutafuta nafasi? Twende tukatafute nafasi. Tutakwenda kuliombea taifa la Tanzania wakati huu tunapokwenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, viongozi na wale watakaogombea nafasi na sisi wananchi tutakaopiga kura, tuwe tuna upendo. Atakayeshinda ashinde, atakayeshindwa ashindwe. Taifa letu lisonge mbele kwa upendo, kwa jina la Yesu. Unajua, mara nyingi watu ambao tunamwamini Kristo tumekuwa tunaziacha sana hizi nafasi, lakini kwa neema ya Mungu ninakuomba kama una nafasi hiyo, iwe ni balozi wa mtaa, iwe ni mwenyekiti, iwe yani wanafunzi nyinyi mwanze huko, iwe ni monitor wa darasa, awe sijui ni kiranja, awe sijui ni kiongozi wa ngazi yoyote, ingia kwenye nafasi ya kuongoza watu. Kuna mambo mengine kwenye taifa yanahitaji mtu mwema tu ambaye atakayetoa maamuzi mema, wala haihitaji maombi ambayo tunahangaika kufunga na kuomba. Tukiwapata watu wema waliosimama katika upendo, mambo yanakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika upendo. Tusimame katika nafasi za kugombea kuongoza mahali popote na kushauri kwa jina la Yesu. Hasa wanafunzi ambao mko mashuleni, mko mavyuoni, popote mlipo, nafasi yoyote inayojitokeza, iwe ya shule, iwe ya chuo, iwe ya chama, iwe ya nini, ingia kwenye nafasi hizo. Upendo. Na kushauri mtu wa Mungu, tafuta nafasi yoyote ambayo unaweza ukasimama na ukawatumikia, ukamtumikia Mungu kupitia wananchi.
Amina.
Simama kwa uwenyekiti, simama kwa udiwani, simama kwa ubunge, uwaziri ya ugombewi, simama kwenye urais. Inawezekana. Uchaguzi uliopita wa rais wa Kenya, unamfahamu yule mwimbaji wa nyimbo za Injili, huwa ni kipofu, Reuben Kigame, aligombea urais wa Kenya. Inawezekana, sawa, sio alikuwa wangapi, sio alipata kura ngapi, lakini amechukua hatua. Watu wa Mungu, tuingie huko na inawezekana. Kwa hiyo tutaliombea taifa liwe lina amani, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi ujao wa mwakani. Msomaji, naomba utaendelea kidogo kwa sababu muda wetu ni mchache. Tunataka tupate muda wa kumsihi Mungu katika maeneo haya ambayo Mungu ametupa neema leo kuomba. Naomba uende kwenye kitabu cha waraka huo huo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 24.
Waraka wa
Waraka huo huo wa Yohana ulipokuwa, rudi sura moja nyuma mstari wa 24, sura ya 3 mstari wa 24.
anasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Mungu anakaa ndani yetu kwa roho gani aliyetupa, ambaye ni roho gani?
Ndio
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu is obvious, akai mahali pasipo patakatifu. Kwa hiyo watu wengi ambao tunasema tumeokoka, hatujapendana, tumechukiana, tumesengenyana, Roho Mtakatifu alishatoka, tumebaki na ulokole wa mazoea. Rafiki, nikwambie, Roho Mtakatifu is more than a system. System ukiweka kitu ambacho hakikubali haitafanya kazi. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu ni zaidi. Dhambi ikiingia tu hata kuwepo kwako. Yaani ukiona una dhambi na unaendelea kwa mazoea, not by Holy Spirit. Yeye ni Roho Mtakatifu, hukaa mahali palipo patakatifu, na Mungu anakaa kwetu kwa kupitia yule Roho aliyetupa. Yesu akasema amemaliza kazi, anaondoka na paa na kwenda kwa Baba, lakini atatuachia Roho atakayekuwa msaidizi, atakayetuonyesha yote na kutufundisha yote. So wewe ama sisi ambao tunasema tumeokoka na tumemkosea Mungu, hatujapendana, Roho Mtakatifu automatically hayupo kwetu. Tunaongozwa na nani kama sio shetani? Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kumsihi Mungu. Tunataka tuone upendo wa kweli kwenye taifa la Tanzania. Tunataka tuone upendo wa kweli kwenye kanisa la Mungu Tanzania. Tunataka tuone upendo wa kweli makazini kwetu, shuleni mnakosoma. Tunataka tuone upendo wa kweli kwenye familia. Waswahili wanasema fahali wawili wanapogombana, wanafunzi tutegulie, hii ni methali ama ni kitendawili? Fahali wawili wanapogombana, Fahali wawili wanapogombana, umepata lakini haujiamini. Ni nyasi ndio zinazoumia. Tunapokwenda kuomba kwenye familia upendo, baba na mama wasipopendana, watoto ndio tunaoumia. Tunapokwenda kuomba upendo makazini ama shuleni, walimu wasipopatana, wanafunzi ndio tunaoumia. Walimu wamekaa huko kwenye ofisi yao, staff room, wamekwaruzana, wameshindana, mwalimu mkuu sijui na walimu wasaidizi wameshindana, sijui na mkurugenzi, mambo hayalipi vizuri, hela haziendi vizuri. Unafikiri mwalimu akija darasani atakufundisha?
Kwanza kabisa.
Atakuburuza tu, hata kufundisha. Kwa hiyo hata kama haituhusu moja kwa moja, lakini tutaomba upendo kwenye familia. Baba na mama wakiwa na amani, familia itastawi. Viongozi wa makanisa wakiwa na amani, makanisa yatastawi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri mchungaji ambaye wametoka wamekwaruzana sijui na wazee wa kanisa, sijui na wachungaji wasaidizi na kadhalika, anapokuja kusimama madhabahuni anakuja kusema nini? Si purukushani tupu hizo. Upendo hakuna. Kwa hiyo tutakapoenda kuliombea kanisa, tutakwenda kuomba upendo kwenye makanisa, kwa viongozi wa makanisa, upendo kwa washirika wa makanisa. Na tena hapa ninachomaanisha ni upendo wa kweli, upendo wa Mungu, sio upendo wa fitina. Muda utoshi, somo hili ni refu sana, ningekuonyesha kuna upendo. Neno la Mungu linasema upendo wa husuda. Yaani nakwambia I love you, lakini akigeuka huko. Namaanisha upendo wa kweli. Msomaji, tunapokwenda karibia na kumaliza, wewe ambaye unaandika, andika neno hili: asili ya upendo ama tabia ya upendo. Asili ya upendo ama tabia ya upendo. Asili ya upendo ni nini? Ama tabia za upendo ni nini? Ziko tabia kama nne hivi, lakini nadhani kwa sababu ya muda tunaweza tusizifikie zote. Tukiweza moja ama mbili, Mungu ni mwaminifu. Ya kwanza, tabia okay. Tuangalie asili ya upendo ama tabia ya upendo. Naomba msomaji uende kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13. Hii tabia ya upendo ama asili ya upendo iko moja, nilikuwa nimechanganya pamoja na mambo muhimu katika upendo. Hii ni asili ya upendo iko moja kama moja, lakini tukienda kwenye mambo muhimu katika upendo ndio yako manne. Kwa hiyo tuangalie asili ama tabia ya upendo. Msomaji, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sikiliza kwa umakini. Na tunapokuwa tunasoma, je, wewe unajichunguza?
Wakorinto wa kwanza,
Unajichunguza wewe mwenyewe? Unajua neno la Mungu, msomaji, kabla ya kusoma neno la Mungu, Nabii TB Joshua aliandika is the mirror. Mirror, yani ni kioo. Kuna kitabu maarufu ambacho aliandika kwamba Mirror, kitabu cha mtumishi wa Mungu Nabii TB Joshua kinaitwa Mirror, yani kioo. Neno la Mungu ni kioo. Unapokuwa unalisoma, usiliache tu likapite, lihusishe na maisha yako. Yani lisome lile neno alafu jitazame na maisha yako. Kwa hiyo tunapokwenda kusoma hii asili ya upendo, jitazame wewe binafsi, tazama nyumbani kwenye familia, tazama kanisani, tazama kwenye taifa la Tanzania, ili upate msingi wa maombi tutakapokuja kumwomba Mungu. Maana hii ndio asili ama tabia ya upendo ilivyo. Mtu aweze akasema ana upendo bila kuwa na hii asili ama tabia hizi za upendo. Msomaji, karibu.
waraka wa kwanza kwa Wakorinto, ni Wakorinto wa kwanza sura ya 13
Karibu.
mstari wa kwanza.
Ndio mpaka.
Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Jitathmini hapo kidogo. Neno la Mungu linasema hata ukiwa unanena kwa lugha, shakalaba, shandilipa, sijui yanda mashi na kadhalika, kama hauna upendo, wewe ni sawa na shaba inayovuma.
Yani ni sawa na mtu ambaye unapoteza muda wako bure. Kunena kwa lugha, unaweza ukanena kwa lugha kwa uzoefu, lakini you are not in spiritual terms. Msomaji, endelea.
Mstari wa pili. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Mtumishi, twende vyovyote taratibu tu.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hata kama ukatoa unabii, prophesy, ukaprophesy kweli, sio kwamba ukatoa unabii wa uongo, unabii wa kweli.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hata kama utakuwa na maarifa, ukahubiri Biblia ukaidadavua yote, lakini kama bado hauna upendo, kitu bure. Endelea.
Nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Kumbuka tunaangalia asili ya upendo ama tabia ya upendo. Unaona watu siku hizi kumekuwa na tabia watu sio wanaitisha watu wenye mahitaji, wanawapa, wanawasaidia, wanafanya kwa upendo. Nini kilichoko nyuma ya pazia cha kuwasaidia hawa watu? Ni kweli upendo wa kweli ama una kitu ambacho unachokitafuta cha ziada? Nasema hata niutoe mwili wangu, lakini kama sina upendo, hata uje kanisani ufanye hivi, ufanye kile, ufanye hiki, utoe mwili wako, lakini kama hauna upendo wa kweli bado ni kazi bure. Endelea msomaji.
Upendo huvumilia, ufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni,
Maneno ya Kiswahili yanaeleweka. Upendo na subira. Mpendo, siku hizi ukiomba tu jambo miezi miwili mitatu Mungu hajajibu. Mimi nimeomba sana Mungu hajajibu. Oh, upendo hamna. Kwa sababu asili ya upendo au moja ya tabia ya upendo ni kuvumilia. Umekosa tu chakula wiki sijui siku mbili tatu. Oh, mimi naenda kanisani, Mungu kila siku nakuabudu, Mungu mbona hujanibariki, Mungu mbona hujanipa? Upendo unavumilia. Upendo umesema unafanya una husuda, una husudu,
hauhusudu.
hauhusudu.
Yes.
Ndio pale sasa hapa kama sio Mswahili mzuri, husuda utaangalia kwenye kamusi ama yani husuda, yani kama vile uko kweli lakini haumaanishi kile unachokisema. Ndio kile nilichokuwa nakisema kanisani, Bwana Yesu asifiwe, nakupenda mpendwa, ndicho unachokimaanisha. Mtumishi, Mungu akubariki, Mungu nakupenda, ndicho unachokimaanisha ama ni husuda? Msomaji?
Mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, au hesabu mabaya.
Ndio.
Mstari wa 6.
Maneno yako wazi, hauhesabu mabaya. Nyumbani baba na mama, si unakumbuka mwezi uliopita ulinikosea, nilikwambia, hukunielewa, umerudia tena. Usihesabu mabaya. Ukihesabu mabaya hautampata mtu na haki hata mmoja. After all, na sisi wenyewe tunayo mabaya mengi. Mwaka jana nilishindwa, mwaka huu sikubali kushindwa. Kama wananchi hawajakuchagua, kubali. Kwa nini unahesabu mabaya? Msomaji, endelea.
Mstari wa 6.
Ndio.
Haufurahii udhalimu,
Haufurahii udhalimu, usipende kuona mtu mwenzako anapatwa baya.
bali ufurahi pamoja na kweli, uvumilia yote,
Ndio.
au amini yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote.
Ndio.
Nenda mpaka mstari wa 13.
Upendo haupungui neno wakati wowote,
Ukimaliza 8 utaruka uende 13. Ehe.
bali ukiwapo unabii
Ndio.
utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Mstari wa 13.
Ndio.
Basi sasa inadumu imani,
Sasa imani inadumu.
ndio, tumaini,
Ehe. Na tumaini linadumu miongoni mwetu sisi ambao tunamwamini Mungu, na upendo unadumu.
upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Katika haya matatu. Ehe. Na katika hayo matatu lililo kuu ni nini?
Upendo,
Mwambie jirani yako nakupenda.
imani, tumaini, upendo.
Mwambie I love you. Kutoka moyoni, yani upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope hata kama uko na dada, uko na kaka, uko na mme wa mtu, uko na mke wa mtu, sio upendo huu, ni upendo wa Kristo. Mwambie nakupenda. Maana kuna mtu ameogopa kumgeukia kumwambia unampenda. Mwambie ni upendo wa Kristo. Nothing in this world can satisfy me. Naomba usimame tumwabudu Mungu. Mimi nimeishia hapa kukueleza habari za upendo. Nataka tuombe kwa ajili ya familia zetu, tuombe kwa ajili ya kanisa la Mungu, tuombe kwa ajili ya biashara na kazi zetu, tuombe kwa ajili ya taifa letu. Fungua moyo wako.
Sala hii ya toba. Nitakuongoza sala hii ya toba nikiwa nimejenga msingi wa toba hii kwenye kitabu cha Zaburi ya 51. Na baada ya kukuongoza sala hii ya toba, tutaanza kwenye kipengele cha kwanza kuiombea familia. Nitakuongoza kwa maneno machache na nitakupa muda wa kuendelea kuomba, na wakati huo Mwalimu Amani atakuwa yuko pamoja na sisi. Tukimaliza hapo, tutamwimbia Mungu kidogo wimbo wa tenzi namba 15 ubeti wa kwanza. Tutarudi tena kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya familia zetu, baba na mama zetu, kaka zetu, dada zetu na wote ambao tunaishi nao majumbani mwetu. Nitakuongoza na baada ya hapo tutaendelea kumwomba Mungu, na Hosea atakuwa pamoja na sisi hapo. Baada ya hapo tukimaliza, tutakuja kuomba kwa ajili ya kanisa. Tutaimba tena tenzi namba 15 ile ubeti wa pili. Tutakuja kuomba kwa ajili ya kanisa, nitakuongoza na baadaye tutaendelea kumwomba Mungu, na Nathaniel atakuwa hapo. Na baada ya hapo tutaimba tena ubeti unaofuata watatu. Tukimaliza tutakuja tuombe kwa ajili ya taifa la Tanzania, upendo kwenye taifa la Tanzania. Nitakuongoza na baadaye Mzee Meshaki atakuwa hapo, na baada ya hapo tutarudi tena tutaimba tenzi na tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa yale aliyotenda kwa maombi haya ambayo tuliyoomba. Naomba twende Zaburi ya 51. Sema, E Mungu unirehemu
Ee Mungu unirehemu
sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako.
Wewe ujulikane kuwa una haki,
Wewe ujulikane kuwa una haki,
wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
na kuwa safi utoapo hukumu.
na kuwa safi utoapo hukumu.
Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, najinyenyekeza mbele za uso wako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba uniondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Baba, kwa mawazo yangu, kwa maneno na matendo yangu nimekutenda wewe dhambi. Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mahali popote Baba nilipokukosea, mahali popote Baba nilipokutenda wewe dhambi, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba rehema kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu. Baba, mahali popote nilipokutenda wewe dhambi, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase Baba, ninaomba uniondolee hatia Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba mbele za uso wako kwa ajili ya kusanyiko hili Baba, ambalo tuko mbele za uso wako mchana kwa leo. Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase Baba. Baba, yamkini kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo yetu tumekutenda wewe dhambi. Baba, nanyenyekea mbele za uso wako Baba, kwa kinywa chetu tumekutenda wewe dhambi, ninaomba utusamehe Baba, ninatubu, ninatubu Baba, ninaomba uturehemu, ninaomba ututakase Baba, tupate kibali mbele za uso wako, maana neno lako linasema maombi ya mtu mwenye dhambi ni sawa na moshi puani mwako, lakini maombi ya mtu mtakatifu ni sawa na harufu njema. Baba, ninaomba maombi yetu yapate kibali mchana huu leo. Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, mahali popote tulipokukosea Mungu Mwenyezi, ninakusihi Baba kwa rehema zako, ninaomba Baba kwa fadhili zako, ninaomba Baba ututakase, ninaomba Baba uturehemu, ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunapoingia kwenye maombi mchana huu leo, tupate kibali mbele za uso wako. E Mungu Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Baba ninaomba utusamehe, Baba ninaomba ututakase, Baba ninaomba ututakase katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba tupate kibali mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa neema yako. Asante Baba kwa neema zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tutakwenda mbele za Mungu.
Nataka tuombe kwa ajili ya upendo katika familia zetu. Sisi ni mashahidi, tumesikia mambo yanayoendelea kwenye taarifa za habari, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, jinsi ambavyo familia, watu ambao wamekuwa wakiaminiana lakini ndio wamekuwa wakisalitiana. Tumesikia kaka amemuua mdogo wake, tumesikia baba ametenda jambo sio jema kwa mama, tumesikia mambo mengi yasiyopendeza. Haya yote ni kwa sababu ya kukosa upendo. Ninakuomba tuende mbele za Mungu, tutajinyenyekeza mbele za Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba upendo kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba upendo kati ya wazazi wangu. Ninaomba upendo kati ya ndugu zangu. Ninaomba upendo katika sisi ambao tunaishi katika familia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba Baba utupe amani, utupe upendo katikati yetu. Upendo wa kweli kutoka kwako wewe Mungu. Katika wazazi wetu kuwe na upendo wa kweli. Sisi wanafamilia, ndugu, watoto wa familia, watu ambao tunaishi kwenye familia zetu, ninakusihi Baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tupe upendo wa kweli, tupe amani ya kweli Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sisi katika familia, wafanyakazi katika nyumba ambao tuko nao Baba katika familia yetu, ninakusihi Baba katika jina la Yesu Kristo, upendo wa kweli katikati yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hebu fungua kinywa chako, msihi Mungu upendo wa kweli katika familia. Baba na mama tuwe na upendo wa kweli. Sisi ndugu tuwe tuna upendo wa kweli. Tunaoishi nao tuwe tuna upendo wa kweli. Tupendane katika familia zetu. Tupendane katika familia zetu. Omba upendo katika familia yetu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, upendo wa kweli, upendo wa kweli katika familia. Baba, nanyenyekea mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba upendo wa kweli Baba, ninaomba upendo wa kweli katika familia yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sisi tunaoishi katika familia hii, mjomba, shangazi, ndugu, rafiki, jamaa, wafanyakazi katika familia ambao tunaishi pamoja kama familia. Baba, ninakusihi leo, ninanyenyekea mbele za uso wako, ninaomba upendo wa kweli katikati yetu, wazazi wetu Baba, katika jina la Yesu, kaka, dada, mjomba, shangazi, upendo katika familia yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kumwomba Mungu upendo, endelea kumwomba upendo katika familia.
Oh Baba, tunakuja mbele zako Mungu mtakatifu, tunaendelea kusihi upendo wako Bwana uvamie maisha yetu na familia zetu. Wewe ni Mungu wa rehema na neema nyingi. Mawazo yako si kama wanadamu tunavyowaza, wala akili zako na fahamu zako hazichunguziki. Bwana, tunaingia katika patakatifu pako katika asubuhi ya leo na mchana huu Bwana, tukisihi na kuomba lile pendo lako litokalo juu, pendo lako lililolianzisha tangu mwanzo kabla ya misingi ya ulimwengu. Upendo uinuke katika familia zetu. Tunaona Bwana machafu yanakuwa kila siku, mambo maovu yamekuwa yakitanda katika maisha yetu, katika familia zetu, baina ya ndugu. Lakini Bwana, siku hii ya leo, kupitia mafunuo ya kinywa cha mtumishi wako Bwana, umetukumbusha Bwana juu ya kuomba na kusihi upendo Bwana uingie katika familia zetu kwa namna ya upya. Hivyo Bwana, tunaliita neno, tunatamka neno upendo, tunakuita Yesu uingie katika mioyo yetu, maana pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, hatuwezi kukupendeza wewe Bwana. Hivyo Bwana, badilisha mioyo yetu ili tusiishie kutamka neno upendo katika vinywa vyetu, ukawe ni upendo ambao ni wewe mwenyewe, kama tulivyofundishwa siku ya leo kwamba upendo ni Mungu mwenyewe, upendo ni Yesu mwenyewe. Tuunganishe kama familia, tuunganishe baba, mama, watoto, unganisha shangazi, mama wadogo, unganisha ukoo, unganisha jamii zetu. Tusiinukiane katika mambo maovu, bali tuinuane na tukusanyikapo, ikawa ni makutano ya upendo, tukasaidiane katika mambo mbalimbali. Kusiwe na hila, wala midomo yetu isinene mabaya juu ya wenzetu, juu ya watoto wetu, juu ya wazazi wetu. Tunakemea kila aina ya roho chafu inayomwaga sumu ya chuki, sumu ya udhalimu, sumu ya kupenda mabaya yaonekane kwa wengine. Bali Bwana, tunamimina roho wa upendo katika kila aaminie, na hata wale wasioamini wakauone upendo huo ukaathiri maisha ya jamii yetu, ukaathiri maisha ya nchi yetu.
Bwana. Pasipo upendo hilo hatuwezi kusema chochote, hatuwezi kufika popote. Hivyo Bwana, tunahitaji kuunganishwa na pendo lako Kristo. Tusaidie na tuwezeshe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Sina ila damu. Au umeweka kida? Amen. Yes.
Tenzi namba 15.
Ubeti.
Kwake Yesu tunasimama, yeye ndiye mwamba salama. Tuimbe cha kutumaini, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema dhambi zangu. Cha kutumaini sina ila damu, sina wema dhambi zangu. Sema kwake Yesu, kwake Yesu simama, ndiye mwamba tena ni salama kwake Yesu. Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, oh, tena ni salama, njia yangu, njia yangu.
Ubeti mmoja mmoja. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ninaomba upendo shuleni ninakosoma. Ninaomba upendo kwenye biashara ninapofanya na wafanyabiashara wenzangu. Ninaomba upendo kazini ninakofanya kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba upendo mtaani ambako ninakoishi mimi na majirani zangu. Ninakuja mbele za uso wako Baba, ninakuomba kwa ajili ya upendo wa kweli kutoka kwako. Baba, nimenyenyekea mbele za uso wako. Ninaomba upendo Yesu Kristo. Ninaomba upendo kati ya walimu shuleni. Ninaomba upendo kati ya wanafunzi wenzangu shuleni. Baba, ninaomba amani. Ninaomba upendo katikati yetu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, mtaani tunakoishi, Baba, kazini tunakofanya kazi, ninakofanya biashara zangu, ninaomba upendo wako Bwana. Ninaomba upendo wako utawale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba,
Endelea kumwambia Bwana, ninaomba upendo. Mwambie Bwana, ninaomba upendo kwa wale watoto walionizunguka ndani ya familia. Ninaomba upendo, achilia upendo, achilia upendo wako, maana upendo ni roho ile ambayo ukimwomba Bwana Mungu anairelease kwako. Mwambie Baba, ninaomba upendo wako ingie ndani yangu. Upendo, maana Biblia inasema tunda la Roho ni upendo. Mwambie Bwana, ninaomba hilo tunda la Roho ambalo linaumejaa upendo liingie ndani yangu. Aiko payania toska paya dia shetekenia moska paya dia reko parala bantoria koska paya erada baba bosia tetele mosia kai eria mama mosia kakaya mandele bosa kai etala kombele kumbele entala inta pelesto tatele mosia kai. E Bwana, bila upendo mimi siwezi. E Bwana, bila upendo wako Baba sitaweza kulitangaza neno lako. Achilia upendo ndani yangu. Nitakuwaje Bwana wa faida katika mataifa? Nitakuwaje wa faida katika majirani? Nitakuwaje wa faida kama sina upendo? Achilia upendo ndani yangu. Mwambie Bwana, achilia roho ya upendo ndani yangu. Repapeska payando shekika tele Shetele mosi ya kai. Woo! My Lord. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake. Kwake Yesu, kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, tena ni salama.
Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako. Ninaomba kwa ajili ya upendo katika kanisa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba upendo katika taifa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba upendo katika kanisa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako Baba. Ninaomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Ninaomba kwa ajili ya kanisa la Mahanaim. Ninaomba Baba utupe upendo Baba, katika jina la Yesu Kristo, upendo katikati ya viongozi, upendo katikati ya washirika. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Baba upendo, ninaomba Baba upendo. Hebu omba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, omba kwa ajili ya kanisa la Mahanaim Tanzania.
Mtu wa Mungu endelea kuomba.
Omba, omba, omba.
Mtu wa Mungu endelea kuomba. Woman of God, continue to pray. Man of God, continue.
Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya kanisa la Mahanaim Tanzania Baba, ninaomba upendo katikati yetu Baba, ninaomba upendo Bwana, ninaomba upendo Bwana, ninaomba Baba katika upendo wa kweli, upendo wa kweli Bwana.
Kanisa la Mahanaim, kanisa lako takatifu la Mahanaim Church of Tanzania. Tunaomba upendo juu ya washirika, tunaomba upendo juu ya wachungaji, viongozi wote, kuanzia maapostolata na administration yote ya kanisa. Tunaomba upendo. Palipo na upendo hakuna kiburi, hakuna kujiinua. Palipo na upendo hakuna kutesana. Bwana Yesu, tunaomba upendo, tunaomba upendo, tunaomba upendo. Damu yenye upendo, damu yenye huruma inaachilia kwenye kanisa. Damu yenye palipo na upendo hakuna majivuno. Palipo na upendo kuna amani. Tunaomba upendo, upendo wa Yesu, uwepo wa upendo. Ninaalika wingu la upendo kwenye kanisa lako, ninaalika wingu lenye upendo, ninaalika wingu lenye upendo, upendo kwenye kanisa lako, upendo kwenye kanisa lako kupitia viongozi wetu. Baba, Mungu Roho Mtakatifu, tunahitaji upendo mahali hapa, tunahitaji upendo mahali hapa. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, upendo wako uwe mahali hapa, upendo wako uwe mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninang'oa kila roho za kiburi, ninang'oa kila roho za majivuno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunahitaji upendo wako, tunahitaji upendo wako, tunahitaji upendo wako right now, right now, right now. Let love lead, let love lead, let love lead, let love lead in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father Lord, we need your love, we need your love, we need your love, we need your love, we need your love. Bwana Yesu, Bwana Yesu, upendo wako juu ya kanisa, upendo wako juu ya kanisa. Ninang'oa kila roho ya majivuno, ninang'oa kila roho ya umbea, maana tunahitaji upendo wako, tunahitaji upendo wako. Upendo wa Mungu shuka, upendo wa Mungu shuka, upendo wa Mungu shuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakualika Yesu Kristo, unakaa mahali penye upendo, unakaa mahali penye upendo. Tunahitaji upendo wako, tunahitaji upendo wako. Upendo wa Mungu shuka, upendo wa Mungu shuka right now, right now, right now, Upendo wako, tunahitaji nguvu ya upendo, tunahitaji nguvu ya upendo kwa damu ya Yesu. Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, shuka eneo hili, shuka eneo hili katika jina la Yesu.
Damu yake, damu yake
Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
yote chini, yote chini,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele za uso wako, nalileta taifa la Tanzania. Ninaomba upendo katika taifa la Tanzania. Ninaomba upendo kwa viongozi wakuu wa taifa la Tanzania. Ninaomba upendo kwa viongozi wa taifa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, ninaomba upendo katikati ya wananchi wa taifa la Tanzania. Mwaka huu 2024 taifa linakwenda kwenye uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Ninakuomba Baba, miongoni mwa wale wote watakaoshiriki kugombea nafasi mbalimbali, ninaomba upendo katikati yao, na sisi utakaotupa neema ya kushiriki kuchagua viongozi wetu, ninaomba upendo katikati yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalileta taifa la Tanzania sawa sawa na neno lako Baba, utaiponya nchi watakaposimama kuomba walio na haki. Leo tumesimama sisi Baba, ninakusihi usikie maombi yetu, ninakuomba usikie maombi kwa ajili ya taifa la Tanzania, upendo katikati taifa la Tanzania. Hebu nenda mbele za Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu, muombe upendo.
Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba upendo ndani ya viongozi wa Tanzania, omba upendo katikati ya wananchi wa Tanzania, omba upendo kila eneo, omba upendo utawale katika nchi ya Tanzania, maana tukiwa na upendo amani itakuwepo, tukiwa na upendo furaha itakuwepo, tukiwa na upendo mshikamano utakuwepo. Omba upendo, omba upendo Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya taifa la Tanzania, maana ulitupa taifa la amani, ulitupa taifa la watu wema. Mungu wa mbinguni, hivyo Baba, tunaposogea mbele za uso wako, tunaomba upendo katikati yetu Baba, kati ya mwanafamilia na familia. Baba, tunaomba upendo kati ya viongozi na viongozi, tunaomba upendo Baba, viongozi wote kuanzia ngazi ya shina hata taifa, kwa Rais wa Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, tunaomba upendo. Upendo huo ni upendo wa kweli, wala sio upendo wa unafiki. Tunaomba Bwana ututangulie wewe Jehova, upendo wako ukaonekane, upendo wako ukaonekane katikati ya viongozi, upendo wako ukaonekane katikati ya kiongozi na kiongozi, Baba, kati ya mfanyakazi na mfanyakazi, upendo wako ukaonekane Baba. Ninaomba katikati ya wizara zote Baba, upendo wako ukatawale Baba, upendo wako ukatawale kila kitengo ndani ya nchi ya Tanzania, upendo ukatawale, upendo ukatawale Baba. Ninaomba Baba, upendo wako ukatawale sehemu zote, ukatawale mikoa yote, ukatawale Baba. Baba, ninaomba Baba kwa ajili ya viongozi wanaoongoza, wanaotawala kwenye mikoa mbalimbali, wawe na upendo kati ya kiongozi na kiongozi. Baba, ninaomba upendo Baba, ninaomba upendo kuanzia ngazi ya familia, naomba upendo ukatawale, naomba upendo utawale, amani yako ikatawale, amani yako ikatawale, wema wako ukatawale. Mungu wa mbinguni, tunaomba pia Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Upo uchaguzi, upo mbele yetu. Naomba Mungu wa mbinguni, tunakwenda kuingia kwenye kampeni, naomba hizo kampeni zitawaliwe na upendo. Mungu wa mbinguni, tutawale Bwana, utuongoze vyema Baba, Viongozi Bwana, ukatawaliwe na upendo, ukatawaliwe na upendo, ili Bwana tunapopata viongozi tuwapate viongozi ambao wametokana na upendo wa mshikamano na upendo wa wananchi. Bwana Mungu wa mbinguni, onekana kwa nguvu zako, onekana kwa uwezo wako, onekana Bwana. Mungu wa mbinguni, umeichagua Tanzania limekuwa ni taifa la makimbilio. Mungu wa mbinguni, tunaomba upendo wa kweli uwe katikati yetu, ili Mungu wa mbinguni tunapowapokea watu wa mataifa mbalimbali wanaokimbilia Tanzania, tuwaonyeshe upendo na wao wakauone upendo, upendo wa kutoka ndani, upendo wako Bwana ukashuka kati yetu. Onekana Yesu, onekana Mungu wetu, onekana Baba yetu, maana peke yako ndio Mungu. Baba, wewe ni upendo, tumekusoma na tumekutazama ya kwamba wewe ndio upendo. Hivyo Bwana, tukiwa na upendo wako wa kweli, hakika Mungu wa mbinguni utakuwa umeyatamia Tanzania, uyatamie Tanzania, yatamie Tanzania. Upendo wako wa kweli Bwana ukaifunike Tanzania, ukaifunike Tanzania, mipaka yote Tanzania ikafunikwa na upendo wako. Yesu Kristo Bwana, Mungu wa mbinguni, tawala, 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 onekana katika jina lako Yesu Bwana. Asante Yesu.
Nikiitwa,
Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikiitwa,
Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu
nikivikwa kwake Yesu,
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, hii ulionipa ya upendo katika taifa langu la Tanzania, ninasema asante. Umenipa neema ya kuomba upendo katika kanisa la Tanzania, ninasema asante. Umenipa neema ya kuomba upendo kwenye kanisa la Mahanaim, ninasema asante. Umenipa neema ya kuomba upendo kazini kwangu, shuleni, kwenye biashara, mtaani kwangu, ninasema asante Yesu Kristo. Umenipa neema ya kuomba upendo kwenye familia yangu, ninasema asante Yesu Kristo. Nami katika jina la Yesu ninatamka upendo kwa sauti ya pili, upendo kwa sauti ya tatu, upendo wa Yesu Kristo. Amen. Nadhani kuna kale kawimbo kanaimba si upendo, upendo. Yeah, wakati tukiimba, mtafute jirani yako, mshike mkono kwa niaba ya taifa la Tanzania, kwa niaba ya kanisa la Mahanaim mtaani kwako, mshike mkono, mshike mkono. Twende.
Upendo, upendo,
Sadaka yako utapita, nitakushika mkono wa upendo, na kwa neema ya Mungu tutapendana kama Kristo na Baba wanavyopendana. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Iambie sadaka hii inene upendo wa kweli, upendo wa Kristo kati yetu sisi, katika kanisa, taifa, mtaa. Nena jambo, tamka jambo.
Asante Yesu.
Hii ni sadaka ya upendo wa Kristo, upendo wa kweli.
Upendo, upendo, upendo wa Yesu kwenye taifa letu, kwenye kanisa letu. Tunahitaji upendo wako, tunahitaji upendo wako kupitia sadaka hii. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your mercy.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo tumezitoa. Baba, tukikushukuru kwa ajili ya roho ya upendo katika familia zetu, shuleni, kazini, mtaani, kanisani Mahanaim, kanisa la Tanzania na taifa zima la Tanzania. Usipokee sadaka hizi katika jina la Yesu. Amen.
Huku na
Amen. Kama una sadaka yako ya fungu la 10, tafadhali sogea mbele, sogea mbele niombe na wewe. Na wewe Tanya sogea, utakosa mkono wa madhabahuni, unatembea mno. Sogea, sogea, sogea mbele mama. Kama una sadaka yako ya fungu la 10, sadaka yako ya fungu la 10, sogea mama. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mama sawa sana neno lako. Imeandikwa utafungua madirisha ya mbinguni. In the mighty name of Jesus Christ, I command the gates of heaven be open in your life in Jesus' name. Kwa fungu hili la 10, kama vile ilivyoandikwa Mahanaim, lango la mbinguni. Mungu afungue lango la mbinguni kwenye maisha yako na familia yako. In the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Neema ya Mungu iwe juu yako. Na ibariki na kutakasa katika jina la Yesu. Amen.
Upendo, upendo.
Baba, asante kwa ajili ya sadaka hizi za upendo tulizozitoa mbele yako. Baba, ninakushukuru kama vile ambavyo sadaka hizi zimekaa kwenye chombo kimoja, na sisi wana Mahanaim tukae katika upendo mmoja. Taifa la Tanzania likae kwenye upendo mmoja. Kanisa la Tanzania likae kwenye upendo mmoja. Familia zetu zikae kwenye upendo mmoja, kama vile sadaka hizi zilizokaa kwenye chombo kimoja, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akubariki kumpenda jirani yako na yeyote ambaye uko naye umpende. Tutaahirisha ibada hapa, lakini siku ya Ijumaa kwa neema ya Mungu tutakuwepo tena. Na siku ya Ijumaa usiku kutakuwa na mkesha. Lakini na baada ya ibada hii wachungaji tupo. Kama una jambo tutaongea na tutaomba pamoja. Lakini kikubwa, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili ile au ni wa kwanza, sura ya 13 mstari wa 13. Yapo mambo matatu: imani, Uvumilivu na upendo. Lakini lililo kubwa ni upendo. Na hupenda katika upendo wa Kristo, na amani ya
Amen.